I think we start. So we got the guys, we got the release order for Eric Omondi. So, and the other heroes, where are they? Yeah. Viva.
The freedom fighter.
Freedom fighters. Thank you very much. You are the heroes. So I think today is a sad day, sad day because we had to endure a whole day since yesterday when Eric and the heroes were arrested. And today the judge has granted bail and we got the release order. So I think Eric will speak to you. I think they are basically demonstrating against high cost of living and probably against Preanomics. I think the economic model for President Ruto is Preanomics, which has not worked well for other Kenyans.
Ameweka ndani. Mso wa simu, ambie mso wa simu.
So these guys are heroes. And today is a sad day. But I think it's for Eric and the heroes who have endured police brutality and staying in the cold cells from yesterday up to today. From yesterday, I think from 10 to today around 5. So I think, Eric, is your opportunity to talk to Kenyans, your fellow Kenyans.
Legal advisor bwana. Sisi watu legal advisor.
Okay. Sawa sawa, asante sana kwa wale wote wenye wamevumilia. Hii ilikuwa ni safari mrefu, tumekuwa na shida mingi. Nyinyi mnajua msafara wa mamba haikosi burukenge, si ndio? Sasa hatimaye tuko na Eric hapa, and now this is a revolution that is going to go on. Sasa Eric mwenyewe ndiye atatuguide tunaendelea namna gani, si ndio?
Ndio.
Asanteni.
Sasa mimi sitaongea sana. I just want to request and plead with Kenyans that when it comes to matters livelihood, when it comes to matters life, education, health, hunger, hunger does not discriminate. Yeah? Njaa haitaki kujua kama wewe ni Msapere ama Mjaka ama Mkisii. Ikifika saa 7 ni lunchtime, tumbo inataka. Landlord hataki kujua kama wewe ni wa party gani. Yeah? Unajua tokens ile ya Kenya Power ikifika imefika. So we are not taking sides, and our side is Kenyans. Yeah? And this fight, it is a fight that is worth fighting for. And I want to say, as Eric Omondi, it is not just a fight that it's worth fighting for that I will fight for. If need be, yeah, it is a fight that is worth dying for. Yeah, if that is what it will take, if that is where it will end, I will thank my God. Yeah, if my life will therefore be the reason that Kenyans were heard, that the voice of the voiceless were heard, so be it. I'm saying this because beginning now, we are not stopping, yeah? Because we have realized that our very honorable His Excellency Daktari William Samoei Ruto maybe has not been informed by the people around him what is going on on the ground, yeah? I suspect that the president of this nation does not know the suffering that is going through that Kenyans are going through, yeah? The messages that I receive, I'm okay as Eric Omondi receiving messages from people telling me, "Eric, sijalipa school fees." That is normal in every country. People struggle. But I'm not okay, Mr. President, and I have the messages in my phone. When a man texts me and calls me and tells me, "Rico, watu hawakukula jana, hawatakula leo, lakini naomba wakule kesho." Then I know there's a problem. So, Mr. President, maybe you don't have this information. Maybe the people around you don't have this information. Yeah? And we went to Parliament yesterday because we respectfully we thought, let's follow protocol, tuende tuongeleshe Moses Wetangula. Tukafukuzwa pale kama umbwa. Na sisi tulienda peacefully. Nikarealize nikiwa kwa jela, si president yuko. Yes. And Mr. President, as a Christian, as a believer in Jesus Christ, I want to request you with all humility. You prayed to God and he answered your prayers. Your prayer to God, he was answered. That's why you're the president. Mungu alijibu swali yako. Let no more prayers. No more prayers. No more prayers. I'm not a prophet, but I know that God has given you the, God has chosen, he gave you the authority.
Yeah? So Mungu anaomba tufanyie watu kazi, yeah? And my plea to the political class, my plea to the government of the day, this vicious circle stops now. Whatever it takes, whatever it takes, this vicious circle stops now. I'm not blaming anyone. I'm not blaming the president. He's not been in the office for 1 year. It's less than a year. And I suspect he has no information. And that is why I'm asking every Kenyan, because our president has not been informed by the people around him. We've had them talk on the microphone, even this week, and they're very detached. And maybe, perhaps, they have not told His Excellency, Dr. William Samoei Ruto, of the situations on the ground, which I know as Eric Omondi. Because I have friends, I have families, I have relatives. I know. I consider myself a young person, even though most of you would say I'm not. I am on the ground as a comedian, as a person. And because maybe he's not aware, yeah? And the government of the day campaigned on this hustlers narrative. And they went around the country talking and meeting hustlers. This is what we're going to do. If you are out there and you're a Kenyan and you are unemployed, but you have a CV, print it. If you're out there and you're a Kenyan citizen and you've not paid for your rent, ask your landlord today to write you an official letter. If you're a parent and you're a Kenyan citizen and you've not paid for your school fees, go to the head teacher, headmistress, get a stamped letter. Yeah, your school fees are rare. We are going to take these things to State House. Tunapelekea rais wetu. Tunampelekea CV. Kama ulienda JKUAT, umeenda Maseno, umeenda Nairobi University na hujapata kazi, so long as you have a CV, tutakutana, tutaenda tupelekewe rezo. Tulienda parliament, hatukuenda. Tulienda, tulifukuzwa, hatukufukuzwa. We went there respectfully. Tukarealize Wetangula kumbe hana solution. Tulimuita pale tukafukuzwa. So if you're a Kenyan na unauza ndizi, wewe pia kuja kama ndizi zako zinanunuliwa. Beba ndizi kwa besheni. We will go to State House with our CVs, with our rent arrears. Make sure it's on a paper. Twende tutafute kazi. And if you are part of the political class or part of the problem, Mr. President, this is my personal request. We are all suffering. Okay, most of us, not all of us. But a bigger percentage of Kenyans, out of the 55 million, I can assure you, more than 65% are suffering. The government report, not my report, says that 6 million Kenyans are on the verge of, inaitwangaje? No, farmer, no, not famine, not drought, hawana chakula. 6 million Kenyans, yeah? Starving. Government report released last week inasema 6 million Kenyans are on the verge of starving. 6 million Kenyans. Niyo ni report. Yeah? So, yeah, yes. Na pia, because of that, if you are a parent and you are a Kenyan and you lack basic needs, sio fridge, sio TV, kama huna unga, hauna sukari na huna mafuta, andika shopping list, kuja nayo kwa paper. Tutaenda nayo State House. Tupelekee president, kwa pole tu, tumwambie daktari, Your Excellency the President, maybe perhaps you have no idea, but all these people do not have jobs. Pengine hujaambiwa. Yeah? Na tunaenda State House, na kama tulikosa Wetangula, chances are high tunaweza kosa president, anaweza kuwa pengine ako busy. Tutarudi tu mpaka siku ile atatupatia audience na tumpatie, na tutaweka CVs hapo. We leave them there, make sure your name is there, ile shule ulienda, ile kazi, your nini, your occupation, what it is. And last but not least, the political class. I feel like hamuko na sisi. Jana hata kuna hata MP moja alitoka. We were there for over 1 hour 15 minutes. Hata moja, ule mwenye anatoka anaitwa nani? Let's give nini credit where is due. Anaitwa Osoro. God bless you. Osoro ni chief whip. Ubarikiwe sana na tutasema Osoro alitoka. Not any of you came out, yeah? You know, to request the government. This is what I'm requesting The political class, from His Excellency the President all the way to the MCA. For the next 3 months or 4 months, mnaweza chukua mshahara nusu, mtarudi after 5 months. Chukueni, sisi wote tushikane kama Wakenya, juu ndugu zetu wanaumia, kutoka kwa president mpaka kwa MCA. For just 3 months, tuchukue mshahara nusu, hii pesa tuweke pamoja, alafu tutakaa chini tuseme tunapeleka wapi. Kama ni watoto tunapeleka wapi? Kama ni chili, tutajua ni wapi unga iko. Think about that.
Eric.
Okay, a lot has been said, Eric, but the most ile kitu inasemekana sana ni that Eric Omondi hayuko peke yake. Kuna mtu ambaye amemsukuma hapo nyuma yake, ndio anamsukuma kufanya what
This is not political. This is not political. We are not, this is not political. This is a request which will very soon turn into a revolution. No. Yes. This is a request. If let me answer you. There's nobody behind me apart from my legal advisor and my brother God who has come to bail me out. Yeah? Yes. Ni Eric Omondi. Mimi nikipigania gospel artist, hakuna bishop alikuja kuniongelesha. Nikipigania secular artist, hakuna producer alikuja kuniongelesha. Na nikianza kupigania Wakenya, hakuna mtu ameniongelesha. And it's not political. We are here for Kenyans. Yeah.
Okay, Eric, yesterday,
Today Raila Odinga had a meeting in Jacaranda or Jeevanjee, na amemention akasema Eric Omondi must be released.
There's KRG hapo nyuma.
Perhaps watu wake waliweza ku reach out to you and maybe to know what's going on.
Bado hawajareach. Thank you, Right Honorable Raila Odinga. Asante sana. Mkitusupport, Osoro alitusupport. Any government official who comes out and says, mimi sitachukua full salary for 4 months, pesa yangu Eric tuweke, tufungue account wote waweke, tutakumention. Yeah.
after yesterday venye uliprotest na timu yako pale parliament, three quarter of the fans wanakusupport na wale wachache wanasema maybe ile njia ulitumia kwenda pale ndio haikuwa mzuri.
Hawasikiangi hawa, hawasikiangi. Nimeenda parliament mara ngapi? Tutakuja hapo uji na matako. Then you will get their attention.
Eric Omondi, one question here.
They never listen.
You've said people to gather with their CVs, and I would really like to ask, what is your take on the ex-governors, ex-MPs who've just applied for the CS positions, which we think that should go to the young leaders who are upcoming or to nurture young leaders?
Yes.
What is your take on the nomination of the CS?
That's what tunakuja na CVs. I don't want to mention names because some of them are even my uncles. But huyu uncle wangu mazee yako 67.
Yes. Yeah.
Lakini cousin yangu wa JKUAT, hata tu sister yangu anaitwa Rose, Rose Omondi, ame graduate JKUAT. Sasa hiyo kazi ya CAS, surely unataka kupatia former two-time governor who is a billionaire. And by the way, we have a list. I was almost forgetting. We have compiled a list of 72 high-profile Kenyans who have put us in this situation. Na tutai release. Hawa watu 72 wakirudisha hata just nusu tu, tutakuwa sawa. Hata usirudishe yote.
Okay, Eric, kutoka jana tumeona KRG akiwa na wewe sana since yesterday, amekuwa na wewe kila mahali and you guys have been fighting kwa mtandao and amekuwa hapa hadi amekuja na pesa. So what can you say about it?
Yes. Unajua sasa hii shida ina uniting brothers hata enemies sometimes. And that's why ukiniambia three quarters, I'm wondering who are the other
Three quarter wanakusupport.
Quarter what?
quarter. Wewe ni nani? Bro, njaa na stima na rent haijui Mkisii. Njaa na stima na rent na landlord haijui Mluhya. Njaa na stima na rent haijui UDA na Azimio. Njaa ikifika saa 7 ni saa ya kukula. Landlord akikuja anakuambia notice. I'm wondering who are this three quarter. Ama ni political class. I mean, who are this quarter, yeah? KRG, asante sana. Everybody who supported ako nyuma yangu.
Ako nyuma yako.
Chairman Gor Semelango na Buga, asanteni sana.
Ringtone. Ringtone.
Buga, bwana chairman Gor Semelango, you are the chairman of kutoa Mabusi.
Hata ringtone amekuwa hapa na milioni 2.
Chief Baila, tuko na Gor Semelango. Buga ameteseka, ameenda mpaka kwa IG. Buga alikuja jana na kiburi. Alikuja pale Central na pesa, akasema mimi natoa watu. Akapanda juu akarudi kama kuhambwa. Nikamuuliza bro, alitupatia hope akasema mnatoka.
Iliminywa.
Akatoka akaniambia tumetuma kwa IG, nikajua ni kubaya.
Imeenda hii.
That's how I knew tutalala ndani. Yeah? Buga akakimbia kwa IG, akakimbia parliament OCS, nikaongea na OCS.
Gor akakuja hapo akakaa na sisi, akatutumia makuku na chapati akiwa pamoja na legal advisor hapa. Huyu akatupatia maziwa, walikaa na sisi mpaka wakafukuzwa. Wakaambiwa sasa lazima mtoke juu sasa wakati imefika lazima muende. So thank you very much. Khaligraph Jones, God bless you. Khaligraph Jones, God bless you. Jana alicall akasema yeye atatoa freedom fighter mmoja. Alituma do. Babu Owino, thank you very much. Leo ametutumia do. Nani tena ametutumia do?
Ringtone amekuwa hapa sahi na 2 million.
Ringtone. Ringtone.
Eh,
Ringtone amekuwa hapa na 2 million.
Ringtone Apoko.
Ya Kenya ama
Mimi na mention watu wametutoa.
So kumaanisha Ringtone
Omosh from Eldoret.
Is it comfortable to now call you an
Yeah? You call me whatever you want. Lakini chakula itakuwa kwa meza.
Okay,
Alafu
Call me clout chaser, say it is a joke. Kwanza wakisema ni clout chaser nafurahi. Juu watamka wa realize revolution imehappen.
Eric,
You can call me anything.
You've only mentioned of Babu Owino, and you know you have so many friends that are waheshimiwa pale.
Exactly my point.
You mean hakuna hata mmoja alipiga hata Jalas?
Hakuna hata moja. Hakuna hata moja. Si nimesema Babu Owino. Yes, ningesema na nimesema Osoro alitoka.
Alafu Eric,
Kwanza Osoro pole sana nilikufukuza bali nilikuwa nimekasirika. Osoro, God bless you. Osoro alikuja tukamfukuza karibu tumpige na mawe. Ledama lakini aliongea kwa Senate akasema tuachiliwe. And it's very important that we do not taint and spoil our mission.
Alafu Eric walisema kwamba hukuchukua kibali ndio kwa sababu ulishikwa ya polisi.
We are not political.
How true is it?
Ukiomba upewe.
Okay.
Do you regret doing what you did yesterday?
How can I regret and I'm doing it again next week?
Oh.
Yes. We're doing it.
So people should expect even more than that.
Yes, we're going to look for His Excellency the President every week. In fact, what will happen after we look for the president on the third day, because fare pia hatuna, hatutaki mtu atoke Rongai tunarudi tena, tutalala hapo, watu wabebe blanketi na zile mattress za high school. Tulale hapo, Polisi watakuja. I know deep down in my heart that the President William Samoei Ruto, Daktari, has the best interest of this nation at heart.
CV unapeleka lini?
Huh?
Hizo CV unapeleka.
CV tunapeleka lini? We will communicate. We'll communicate another way.
Eric.
But the next week, the next week.
Watu kutoka jana wamekuwa wakisema Eric doesn't do things for free ama for bila kutokeniwa mahali.
I don't do anything.
Is there anyone that is funding you, either the international
There's a price. There's a price for everything. I'm not doing this for free. And the price is meal on every table.
Okay, Eric, umekuwa pale ndani but hujakuwa peke yako. Umekuwa na mwanaume mwingine.
Yes. Hizi sura, don't forget, remember these faces. Remember these faces. Naenda kwa post sasa hivi. Remember, mnaona venye mnakumbukanga the Kapenguria 6 ama 7.
Kapenguria 6. Yeah.
Where to celebrate.
17.
There.
This is the Central 17. I will publicize these faces. You will know their names. You will remember them. You will read them on the history books. Because this generation Z also needs freedom fighters. Hii generation yetu pia ina need freedom fighters.
Eric.
Na hawa watu mnaona hapa, mtawasoma kwa vitabu.
Viva! Viva! Viva!
Venye mnasemanga Bildad Kaggia, mnasema Jaramogi Oginga Odinga, na venye mnasema Achieng' Oneko, Jomo Kenyatta, Paul Ngei, mtaikumbuka hao watu na mtajua jina zao.
Eric. Eric, of course hawa vijana wameshikwa, labda kuna wenye wametia woga, utawa convince aje next time bado wakuje kukusupport?
Ah, hatuendi na vijana. Ah, si mimi sitaki watu wa uoga. Mimi nataka kama uko na CV, tushatoka huku bro. Kama wewe ni Mkenya na uko na CV na sio watu wa Nairobi, wa Kenya. Kama uko Kilifi, umemaliza Pwani University, umekaa miaka 2 ama mmoja, huna kazi, panda basi. Kama uko Kisumu, Maseno, kama uko Kirinyaga, kama uko Embu na uko na CV ama uko na valid school fees structure inaitwa Fee structure imestampiwa, kuja nayo.
Fee structure. Eric, we know that you're supposed to come back again next week Monday. And I think from my side, maybe to ask, when is the date? And don't you think before you get back ndio mtakuwa mmefanya? Will it be that wakati 6th March?
6th 6th March. Yeah.
Will it be before the march ama
That's why nimekwambia we are going, the march is next week.
when are you doing the march? Is it before march?
Legal advisor atatuambia hapa. It's next week. That's why sijakwambia exact date, but it's next week because we need to also consult our man behind me here. But it is next week, and Our court date is on the 6th. Na our lawyer leo anaitwa Mumore Johnson Mare.
Mwale and wakili Wachira.
Aliulizwa kwa koti, aliulizwa kama lazima tukuje ama tufanye online ama tu represent, akasema these heroes' faces must be seen. So tutakuwa hapa si wote.
Eric, na pia Uchumi imepanda na bado tuliona wamesema one of the things wataongeza ni school fees ya wanafunzi wa university na college.
Tukimalizia.
Do you have any word for wame triple price actually?
If you're a student, if you're a university student and you ukikosa kukuja na hiyo fee structure, nitakushangaa sana. Because you are top of the list. You are currently suffering.
10,000.
16,000 to 53,000. Just.